Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele. Mechi ya Simba na Ruvu Shooting imekamilika katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, huku tukishuhudia mchezo ambao Simba wameibuka washindi wa goli 3-1, magoli ya Simba akiwekwa kimiani na Meddie Kagere, lakini pia Kibu Dennis, na tukiona Simba wakimwanzisha Meddie Kagere katika mechi ya leo na kufunga magoli mawili na hivyo kupata pointi tatu muhimu, ambapo inawapandisha mpaka nafasi ya pili ya msimamo wa NBC Premier League wakiwa na pointi 14 nyuma ya vinara Young African, huku Simba wakiwa na advantage ya mchezo mmoja mbele. Lakini mara baada ya mchezo kukamilika, tumepata uchambuzi kutoka kwa mchambuzi bora kabisa Ali Kamwe katika ile segment yake ya mambo 10 ambayo kiufundi kabisa yameonekana katika mchezo leo. Jambo la kwanza ni performance ya Simba. Simba leo walikuwa wanacheza kibabe na kuonyesha ukubwa wao, sio tu kupata pointi tatu, lakini ni performance ambayo imeonekana katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Unaweza kusema leo ni Simba inayoonekana ikiwa ni timu kubwa uwanjani, lakini imeonyesha ukubwa wake ilivyokuwa uwanjani. What a performance, unaweza kusema ni moja kati ya performance bora kabisa katika msimu huu, katika dakika 45 za kipindi cha kwanza ambapo Simba walidominate mchezo na kucontrol mchezo mzima kuanzia dakika ya kwanza mchezo mpaka dakika ya 45. Jambo la pili, tunataka tufahamu katika kipindi cha kwanza ni wapi hasa Pablo alifanikiwa, kwa maana tumeona kipindi cha kwanza performance imekuwa tofauti na kipindi cha pili. Kitu cha kwanza alichofanikiwa Pablo ni kwenye uchaguzi wa kikosi. Asilimia 90 wa nyota walioanza walikuwa na muda mrefu kikosini, kwa hivyo walikuwa hawana changamoto yoyote ile ya muunganiko. Hilo ni jambo kubwa ambalo Pablo alifanikiwa kwa kipindi cha kwanza. Lakini jambo la tatu ni kwenye uchaguzi wa system ya kucheza kwa siku ya leo. Tunafahamu ya kwamba Simba imekuwa ikizoelewa kucheza kwa kutumia formation ya 4-3-2-1, lakini leo Pablo alikuja kitofauti zaidi. Alitumia formation ya 4-3-3, lakini alikuwa akiacha mtu mmoja pembeni kushoto na kulia. Kwa hivyo system hii ikawapa Simba balance nzuri katika kiwanja. Mkude akawa anacheza kama holding wa chini, lakini pia Mzamiru na Dilunga wakitembea kushoto na kulia mwa umbo la Diamond, lakini pia Bernard Morrison akacheza nyuma ya kiungo mshambuliaji na Meddie Kagere, lakini pia Kibu Dennis, na hivyo timu ikafunguka na kutengeneza nafasi za kutosha, na kama ilivyo Meddie Kagere akipata nafasi basi huwa anaitumia, na akapata nafasi tatu na akatumia nafasi mbili, lakini akatengeneza nafasi moja ya wazi kwa Kibu Dennis, na hivyo Simba kuibuka washindi na magoli hayo matatu. Jambo la nne, system hii walioitumia Simba ina balance nzuri katika kiwanja. Mkude alikuwa anacheza kama holding wa chini, lakini Mzamiru yeye alikuwa akitembea kushoto na kulia, na hivyo kuipa balance nzuri timu kwa kipindi cha kwanza. Jambo la tano, Simba walianza mechi kwa kasi kubwa, au unaweza kusema walikuwa na presi sana mpira, na hivyo kuwanyima nafasi viungo wa Ruvu Shooting na kuwalazimisha kufanya makosa yaliyompa uhuru Bernard Morrison kukokota mpira na hivyo kupata nafasi nyingi za kuingia katika 18 ya Ruvu Shooting. Hilo ni kosa ambalo viungo wa Ruvu Shooting walilazimishwa kufanya na klabu ya Simba, kwa sababu Simba walianza kupresi mpira kwa kutumia nguvu na hususan kipindi cha kwanza, dakika 45 za kipindi cha kwanza. Jambo la sita, kipindi cha pili Simba iliathirika kidogo, na kitu kikubwa ambacho kilipoiathiri Simba ni kuhusiana na kasi ambayo walianza nacho kipindi cha kwanza. Tunafahamu ya kwamba fitness ya wachezaji wa Simba ukiangalia kwa uwanjani kwa dakika 45 za kwanza ipo juu sana, lakini pale ambapo inaingia kipindi cha pili na hususan dakika kuanzia 75 mpaka 80 inaonekana kwamba wachezaji wanakata upepo haraka, na ni moja kati ya kitu ambacho kocha Pablo pamoja na kocha wa viungo inabidi walishughulikie mapema ili wachezaji wa Simba waweze kucheza mpira dakika 90 bila kukata pumzi. Jambo la saba, Bernard Morrison, moja ya mechi bora sana kuwahi kucheza akiwa Tanzania. What a performance, kasi, akili, pasi nzuri zenye macho, lakini pia maeneo mazuri ya kuchukua na kutoa mpira. Lakini kikubwa zaidi ambacho anacho Morrison ni ule uwezo wake wa kukokota mpira na haogopi goli. Huwa akipata mpira Mpira anakokota mpira kufata goli la wapinzani, na ni moja kati ya kitu ambacho kinamfanya Bernard Morrison aendelee kuwa mchezaji mzuri na mchezaji mwenye madhara makubwa hususan anapokuwa kiwanjani. Jambo la nane, kipa wa Ruvu Shooting Makaka. Dunia inaamini ya kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinamfanya goalkeeper awe bora katika msimu ni clean sheet, lakini kwa upande wa Makaka ni moja kati ya kipa ambaye anafanya saves, lakini pia anacheza mpira ambayo ulikuwa hauitarajii kuicheza. Penalty ya Nyoni aliifuata kabisa hadharani, ni kitu ambacho kinampa credit na kuonyesha ubora alionao mchezaji huyu wa Ruvu Shooting. Jambo la tisa, ubora wa Shabalala na Kapombe. Ubora wa Shabalala na Kapombe leo uwanjani umeonekana na kuingia katika mfumo wa Pablo, kwani walikuwa wakisogea kwa haraka kwenye maeneo ya pembeni, lakini pia waliikumbusha Tanzania kwa sasa ya kwamba moja kati ya mabeki wa kushoto na wa kulia bora katika ligi kuu nchini Tanzania bara, basi hauwezi kuacha kuwataja Shabalala pamoja na Kapombe. Jambo la 10, bao zuri la Kibu Dennis. Mwanzoni mwa msimu huu tulikuwa tukimsema Kibu Dennis ya kwamba pressure ya Simba inamfanya ashindwe kufanya vizuri, lakini ujio wa kocha Pablo, sijui ni nini ameongea na wachezaji wa klabu ya Simba, lakini kwa mchezo wa leo kuna uwezekano mkubwa performance ya kikosi cha Simba ukaendelea kupanda mechi hadi mechi. Goli zuri la Kibu Dennis, utulivu wa hali ya juu, lakini pia assist mbili ambazo amezitoa Kibu Dennis na hivyo kumfanya Meddie Kagere afunge magoli mawili na kuwa kinara katika wafungaji kwenye ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League. Na hayo ndio mambo 10 ambayo yameonekana kwenye mechi ya leo Simba dhidi ya Ruvu Shooting, huku mchezo huo kukamilika kwa Simba kushinda magoli 3 na Ruvu Shooting kupata goli 1. Kwa ushindi huu unawafanya Simba katika nafasi ya pili ya NBC Premier League wakiwa na pointi 14 nyuma ya vinara Yanga ambao wenyewe wana pointi 15, lakini wakiwa na mchezo mmoja mkononi. Kwa hivyo mchezo wao watakaocheza kesho dhidi ya Namungo pale katika uwanja wa Ilulu Lindi, basi kama wakishinda watakuwa na pointi 18, lakini kama wakifungwa basi watabaki pale pale na pointi zao 15, lakini wakidraw watakuwa na pointi 16. Kwa hivyo itawapa advantage Simba ambao wao walitoa sare michezo miwili na hivyo kuwa nyuma kwa pointi hizo kama inavyoonekana hapo katika table ya NBC Premier League. Shukrani zangu za dhati zikuende wewe mtu ambaye tayari umesubscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza unatutembelea, cha kufanya ni kitu kimoja tu, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha unagusa alama kengele ili wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu zote. Mimi naitwa Arthur King na kuaga kwa sasa na kuambia bye bye.